Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi bwana zinaonekana kutrendi na kutaradadi mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 ambapo tumeweza kukuletea story ambayo leo akaweza kutujuza ya kwanza ambayo ilikuwa inamuonesha kwamba amepata bodyguard mwingine.
Yeah.
Ukiachana na kwamba pale mwanzo alikuwa na bodyguard au sio?
Alikuwa hana, alikuwa unajua ameanza na moja moja, alianza kutafuta kwanza photographer akampata msusi, si ashampata pia.
Kweli.
Kwa akawa anaenda kubadilisha. Hiyo bodyguard yeye hakumtangaza.
Okay.
Hakutangaza kwamba anatafuta bodyguard, maana wangejitokeza wengi, wapiga gym ni wengi sana. Wangejitokeza wengi, kumbe wengine sio waaminifu.
Kweli.
Ikabidi hapa aanze kutafuta wataalamu ambao wanajua kwamba hapa, au unajua sometimes kuna makampuni
Hivi bodyguard kutangaza mitandaoni mara yake wangejitokeza wengi eh?
wanajitokeza wengi, si kifua tu, mtu kifua kimetanuka kimejaa, mtu ashazoea kubeba mawe, mtu ashazoea kubeba maji, mandoo ya nini, kifua kishajikubali, mtu anajifanya bodyguard. Kwa hiyo inabidi uende kwenye yale makampuni ambayo huwa makampuni ya ulinzi ya ile kampuni nataka bodyguard, mtu anakuja, wewe mwenyewe unaangalia sifa, una mkataba mnawekeana pale, unachukua, lakini sio kuingia mtandaoni natafuta bodyguard, watatokea wengi sana, yaani wengi ambao mwenyewe huwezi kuamini.
Kama la Mwarabu Fighter. Hadi wenyewe utashangaa.
Yaani mtu anatoka tu shangaa, mimi nataka sasa, huyu ndo hatari. Jamani na bonge.
Kwamba kigezo ni bode.
Kwa watu wanaweza katokea wengi sana ambao wana mwili, watu wanakuja anajitokeza, alafu yeye akachagua ni mtu ambaye lina mwili mkubwa kiasi kwamba huyu hapa ndo atanifaa.
Lakini kumbe sio liaminifu.
Ya sio mwaminifu, mwisho wa siku akawa anampiga mabanzi. Ya baadaye kwa bodyguard aanza analipwa naye alafu anampiga na makofi.
Ya unajua wengi ambao wananyanyua vyuma unakuta wengine wavuta bangi.
Wale wengi wanakuwa hapo hivyo. Sasa angechagua hivyo, ndio maana aliamua aliacha kutangaza mtandaoni kwamba anatafuta bodyguard. Ikabidi aende kwa wale ambao wataalamu wenyewe wakampatia mtu ambaye ni mwaminifu na mikataba ikawekwa.
Yeah.
Lakini angejichanganya tu, wangetokea wengine wanatokea hata Tanzania huku mtu anafunga safari kwenda Kenya.
E bwana, sasa hivi Tanasha Donna Oketch kitu ambacho kaweza kutujuza bwana ni kuhusiana na mtoto wake. Mtoto wake kwamba unajua baada ya Tanasha kuwa ameondoka kutoka kwa Diamond Platnumz au sio?
Yeah.
Bata zimekuwa ni nyingi.
Sana, sasa hivi ni burudani sana.
Hasa huku Diani huku ambako anaishi huku Mombasa.
Mombasa.
Mambo ni mengi sana. Hii Swahili Beach kila siku tunaona yuko huku.
Ndo hivyo ndo ipo Mombasa kule Swahili Beach sijui. Sasa hivi naona mambo unajua sasa hivi nakwambia ni kulea mtoto na mziki. Mwanae na mziki. Kwa majukumu mengine yani hataki kabisa. Kwa ni mambo ya mziki na akitoka kwenye mziki mtoto wake. Kwa hiyo mtoto naye akitaka kumpeleka kwenda kula bata anampeleka. Kwa sababu maisha burudani asiwa wazi yani kwamba si nini tena ni kurudi wapi Tanzania kufanyeje. Akija Tanzania anakuja kwa nani? Kwa rafiki yake, sio kwa Mondi tena.
Unaona hapa ameweza kumposti mtoto na kuandika kwamba "Huge thanks to Aqua Resort Diani for the hospitality and the amazing service for my son."
Kwa mtoto kwa wale aenda alimwacha pale wenyewe ndo akamhudumia kila kitu.
Hey, manake ukienda pale yani manake kuna watu ambao unakuta wapo special kwa ajili ya mtoto kumfundisha, yani kumpa burudani mtoto, unajua zile.
Alafu ya Yaani mtoto ajisikia hata kama ukimwacha pale wewe unaondoka.
Unaondoka. Unaenda labda kucheza na polo huko mwingine.
Unaenda kuona mshikaji kule mwingine alafu yeye anamwacha kwenye maji pale anaogelea. Je, ukikuta kamekata kamba umekaua. Maana wale watawajibika kwa sababu wewe umewaamini. Yaani maana aliwaamini sasa. Akisema bana mimi nawachia mtoto wangu, ndio maana tunakuona kapo swimming hapo nini. Yakamwekewa maboya mengi sana kila kona ili kasife, kwa sababu eti kama wasingewekea maboya huenda kangezama mle kakata kamba. Si kesi ingekuwa ni kubwa sana.
Good.
Ingekuwa ni kesi ya nchi mbili.
Umeua mtoto wa Diamond.
Ingekuwa ni kesi ya nchi mbili, Kenya na Tanzania.
Kwa maana yake ukifika pale maana yake unawakabidhi wale. Alafu mtoto wanasoma hapa hivi kwamba sijui for the hospitality and amazing service.
Kwa maisha. Kwamba hii
Kwa wanatoa service zote.
zote, yani huduma zote nini mtoto ana
Kwa hata mama kama huko pembeni unasikilizia tu mtoto, yani usiwaze yani.
yani usiwaze. Mtoto atakuwa poa tu, yani atakula fresh nini, ataogelea. Ila sasa ndo karudi sabati mbaya ukuta mtoto wanambinya tumbo moja amejaa. Itakuwa ni hatari sana hapo, ndo utajuta kwa nini niliwaachia.
Ila sema Tanasha bwana, kwa kweli maisha yamebadilika.
Sana. Siva na burudani sana.
Manake kwa haraka haraka tunasema kwamba haoni tena shida ya kurudi Tanzania.
Yani ya na huenda Siva atakuwa na hivi kweli, anaweza kawa sio na mpaka Siva hana mshikaji kweli.
Au ameamua
Lazima atakuwepo wale wataratibu wale.
Ameamua kufanya tu mambo ya mahusiano yake na kuwa private kwanza sasa hivi, baadaye atakuja yaweke live.
Unajua mwanamke kuvumilia kipindi kirefu aga ni kasheshe.
Alafu kibaya zaidi, bora unajua avumilie mwanamke afu ni mbaya. Yaani mbaya anaweza fresh, lakini sasa kama yule nani Tanasha ni mwanamke ambaye ana muonekano, alafu ni star, ni mzuri, yani kuna watu wanatamani kuwa naye, sasa afu aendelee kubaki single, alafu kuna watu matajiri wana pesa.
Mzuri. Na kila siku tunaona tusema kwamba kwenye DM yake pale hivi mambo yanazidi kuwa moto.
Anasumbuliwa sana, anasumbuliwa na watu kutoka UK, anasumbuliwa kutoka na hapa ndege zikishaanza kutembea ndo tutaanza kuona mengi sana. Unashangaa hapo tunaanza kuona yuko Dubai, anakula bata, yupo na washikaji.
Yuko Italy. Dubai.
Mondi lazima achanganyikiwe na yeye ajapokuwa ndo hivyo.
Lakini anaoa bwana mwezi wa 8.
Atampigia simu na mtoto umemwacha na nani? Nakuona huko Dubai. Na mtoto yupo na nani? Mtoto kumbe yuko ameshaacha huko, yuko anaogelea peke yake huko wapi huko alipokuwa Diani huko Mombasa.
Diani.
Maisha kula burudani peke yake.
Anakula burudani naye pia.
Mbona mtoto anambinya binya tumbo amekunywa maji. Inakuwa ni kesi nyingine.
Anasingizia tu ili arudi nyumbani.
Ila arudi haraka. Nimeona video anambinya tumbo mtoto amenani amekunywa maji si ndoo mbili. Mtoto mdogo kama anakunywa maji ya nani ya swimming. Kesi inakuwa ni kubwa sana. Kwa ndo hivyo bana, sasa hivi kidogo kisha
Wacha tusubiri kwa sababu hii lockdown kidogo inaficha mengi.
mengi sana.
Inaficha mengi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hatuwezi tukajua vitu vingi. Lakini mambo yatakapoanza kuwa msanii kama lakini hata kama akionekana Dubai anaweza akasema bwana mimi nimeenda kwa kazi zangu.
Niko shooting. Kuna video huko nakuja, kuna msanii mmoja nimekutana naye. Ana visingizio vingi sasa hivi, lakini kama mfano angekuwa na ni Bongo Movie au Kenya sio wanazihitaji hizo movie zao za zile za kuigiza, afu ukamwona yuko Dubai mara wapi Paris, unajua huyu hakuna cha movie wala nini, hapa kuna mchongo. Lakini yeye akienda tukimwona sehemu yoyote najua tu hata ikwambia nilikuwa nimeenda kuna muziki tunataka tufanye maisha ya shooting. Unaamini utasema kweli si msanii.
Kweli.
Ngoja tuone kwa sababu wiki hii anaweza katoa kitu kipya. Burudani kwa mashabiki zake.
Ijumaa itakuwa lazima eti kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Ijumaa ya kwa sababu saliwaambia wiki hii na target za wasanii wengi wageweza katoa siku za kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Wanasubiri hata kidogo wako maofisini, wako busy, watu wako nini, alafu anze wanatafuta hela, alafu toe wimbo na atakaye angalia wimbo wako unajikuta unapigwa na buma, wimbo siku 4 una views 200,000.
Watu wako maofisini. Tu watu watafuta hela.
Alafu ni msanii mkubwa ndio unaweza ukatamani niache muziki. Kumbe
Kwa sababu kwa sasa hivi Kenya pale Tanasha manake anaweza kuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana.
ya kishalishika soko pale, ana jina ni kwa madada. Kenya unajua wasanii wa kike ni wachache. Ni wachache sana.
Kweli.
Ni wachache tofauti na Tanzania. Mimi naona Tanzania kidogo naona wapo wapo, lakini na wenyewe sio wengi. Hasa Tanasha ameenda kule amekuwa na jina kubwa sana kwa madada. Sio unaweza kuona anafanya maklabu na kina Masauti, sio wakina nani.
Lakini mimi naweza nikasema tu ai Mondi mchawi bwana. Naye tu yani hata nchi yoyote ile lazima uwe star.
Yeyote. Yaani hata kama kitokea mtu ambaye ana followers mmoja, followers wawili, ikasemekana na date na Diamond, ndani ya wiki mbili tunakuwa tunaanza kusoma na 200K, 300K, maana watu wameshamfollow.
Nchi yoyote yani Rwanda, Burundi, Kenya, wapi?
Mtu mtaka tumjue mtu wa Diamond mche nani, mtu wa Diamond mche nani, watu wanamfollow kumjua ni nani, mwisho wa siku anakuwa star.
Sema tunahamu na huyu ambaye anakuja mpya huyu.
Huyu mpya huyu hatujui ni nani, wana nani wale Strawberry sina watu ambao wanahisi sisi PSK Strawberry kutoka Nyawile sijui
Anaitwa sijui nani, Strawberry sijui nani. PSK, huyo ni kutokana na maelezo ya PSK ex wake Wema Sepetu.
PSK
Lakini na nilimwona na nani Originalist naye aliweza kutoa tena wa kwake tena.
Alitoa kwake, si anatokea Burundi, ila makazi yake ni biashara yake anafanyia Dubai.
Anatokea sijui Dubai, Burundi eh? Okay.
Na nishawahi kusikia tetesi za kwamba kuna Mama Dangote siku na mwanamke yupo Dubai.
Anatokea Dubai, sijui anaishi kwenye familia, lakini alikuwa mambo ni mengi kwa kweli.
Utaona mengi. Mama na Juma Lokole yeye amesema kwamba tusubiri tu kama atakuwa Jihani, kama atakuwa nani, hatujui sisi yani kikweli. Mambo ni mapema sana kuzungumzia hilo swala.
Ni mapema sana kuzungumzia. Okay. Bwana, unaona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa we mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa sasa hivi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.